Sisi tuliookoka lazima tujue kwamba tunaishi katika ulimwengu, na ulimwengu huu bila maombi, bila kujiungamanisha katika ulimwengu wa kiroho, utakuwa ni mtu wa kushindwa kila wakati. Na ili kusudi tufanikiwe, lazima tujifunze kufanya kazi kutoka rohoni na mwili huu uweze kutii. Na maombi nitakayofundisha leo sana ni maombi ya kufunga. Watu wote wakubwa ukiwasoma kwenye Biblia, kuanzia Musa aliyeitwa na Mungu, utaona kwamba Musa alifunga siku 40 usiku na mchana, akarudi na mbao mbili za Torati kwa sababu ya kuwasaidia wana wa Israeli, na mpaka leo tunafanya nini? Tunazisoma. Eliya alifunga na kuomba kwa sababu ya kuzuia mvua. Yesu Kristo alifunga siku ngapi? 40 usiku na mchana kwa sababu ya ukombozi wa ulimwengu huu tulionao. Mitume na manabii baada ya kupata shida walifunga na kufanya nini? Na kuomba, wakamlilia Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna watu ambao hawajaokoka kabisa walifunga na kuomba ili wamuue Paulo. Walisema hatutakula wala kunywa mpaka tumemuua nani? Mpaka tumemuua Paulo. Na kama Paulo asingekuwa mwombaji angekufa. Maombi yale yangefanya kazi. Leo nataka nikufundishe umuhimu wa maombi na kufunga na jinsi yanavyofanya kazi. Na jinsi yanavyofanya kazi. Maombi ya kufunga na kuomba, ni lazima ujue kwa nini unafunga, kwa sababu gani? Kwa sababu maombi haya uwaga yanaondoa hatima mbaya na kugeuza hatima mbaya kwa mtu kuwa hatima njema. Ili kusudi uweze kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, huwezi kukwepa maombi ya kufunga. Kwa watu wote wakubwa, ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ikiwa unafanya kazi, ikiwa ni mama wa nyumbani, vyovyote vile, ikiwa ni kijana unasoma shule, unafanya chochote, kama haujafikia wakati wa kuamua kuomba na kufunga, utabaki kuwa pale pale. Kwa nini unatakiwa kufunga? Unapofunga mwili unakufa, roho inahuika. Maana yake roho inakuwa na nguvu zaidi kuliko nini? Kuliko mwili. Na haiwezekani ukawa na nguvu ya kumsikia Mungu kama haujajizoeza maombi ya kufunga. Maana yake kuacha kula, kujizuia nini? Kula. Unajua si rahisi mwili kuzuia kula kwa sababu unapenda. Ina maana kama ukiuzuia mwili kula, unaweza ukajizuia kwa jambo lolote. Na utakapojizuia, ina maana masikio na macho ya rohoni yatafunguka, utaweza kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini ninataka nizungumzie jambo hili kwa sababu ili kusudi mtu aliyeokoka aweze kukua kiroho, aweze kuongezeka kiroho, ni lazima afunge na kuomba. Kwa sababu gani? Shetani bado anafanya kazi mpaka hivi sasa. Kinachoshangaza, shetani hajawahi kupumzika. Japokuwa Biblia inasema kwamba alitupwa chini na ana muda mchache, lakini hajaacha kufanya kazi. Japokuwa anajua ana muda mchache, hajawahi kuacha kufanya kazi. Yuko busy kufanya kazi usiku na mchana. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba ndani ya kanisa watu wameokoka, lakini matatizo bado yapo. Kwa sababu gani? Si kana Mungu anataka uwe na matatizo, hapana. Ni kwamba kuna mlango uko wazi umeuachia, shetani anapata nafasi. Hebu twende kwanza kwenye maandiko katika kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Mchungaji, naomba unisomee.
Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, na sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa,
Ehe. Ndiyo. Na sheria zao zimefanya nini?
zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Basi mfalme akiona vema,
Basi mfalme akiona vema,
na iandikwe kwamba waangamizwe,
na iandikwe kwamba waangamizwe,
nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo,
mimi nitaajiri watu wa kuwaua.
waziweke katika hazina ya mfalme.
Ndiyo.
Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bini Hamedatha Mwagagi adui ya Wayahudi.
Ndiyo.
Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema.
Maana yake umepewa fedha na watu wa kuua, nenda kaue, nenda kaangamize. Endelea.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri wa pete yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Barua zikapelekwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wake pia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara,
Ndiyo. Na kuchukua mali zao kuwa nyara.
yao kuwa nyara. Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile.
Ndiyo.
Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme, kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni.
Ndiyo.
Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa
Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa nini?
divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika.
Kwa furaha. Na pointi yangu ni kwamba ni lazima uishinikize nafsi yako kwa bidii, hasa katika maombi na kufunga. Maombi yana nguvu za kubadilisha mwelekeo kabisa wa maisha na vita vinavyokukabili. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alikuwa ni Myahudi ndani ya Babel. Walikuwa wamechukuliwa wakapelekwa uhamishoni, lakini Mordekai hakuacha utamaduni wa ibada na neno la Mungu lilikuwa ndani yake, na alikuwa mlinzi. Na baadaye ikafika yule Esther ambaye ni mpwa wake alipata kibali akaingia katika ikulu, lakini ikaja ikatokea kwamba Hamani akapandishwa cheo akawa waziri mkuu katika taifa lile, na ikatolewa amri kwamba watu wote wanatakiwa kumsujudia nani? Hamani. Watu wote, watoto kwa vijana, wanatakiwa kumsujudia nani? Hamani. Lakini kwa sababu Mordekai alikuwa na maandiko katika kitabu cha Torati na kitabu cha Kutoka kwamba usisujudu wala usiabudu Mungu mwingine, akasema mimi sitoabudu, maana mimi ni Myahudi. Watu wakajitahidi sana kumshawishi kwamba hili neno ni la mfalme, ni lazima uabudu. Akasema hapana, mimi ni Myahudi, siwezi kuabudu kitu chochote zaidi ya Mungu. Sina ubaya, lakini siruhusiwi kuabudu mwanadamu. Ikabidi wampelekee Hamani maneno yale, wakamwambia kuna mtu anaitwa Mordekai ameharifu, amekataa amri ya mfalme na hataki kuabudu. Ndipo Hamani hasira ikawaka, maana alikuwa hajui kuna mtu ambaye anafanya jambo lile, na akasema kwa sababu ya jambo hili sitamwangamiza Mordekai tu, lakini Wayahudi wote watauawa na tutawanyang'anya mali zao. Na akaenda kwa mfalme kuzungumza naye, akasema, mfalme, kuna watu ambao ni wageni, wana tabia ambazo haziingiliani na sisi, hawaabudu wala hawafanyi chochote. Umetoa amri wanisujudu, hawanisujudu, na ukiwaacha watu hawa hawakusaidii chochote. Ninaomba kama inakupendeza watu hawa wauawe, na mimi nimeweka bajeti ya pesa 10,000, lazima kilo 10,000 za fedha ambazo tutalipa watu wa kuwaua. Amekwenda na plani, amekwenda na proposal, ameandika proposal ya kuwaua Wayahudi, na wamekaa wamepanga. Akamshawishi mfalme, na mfalme akatoa kibali kwamba wauawe, akavua na pete akampa. Maana yake ni nini? Anaweza akaandika barua na akapiga muhuri wake mwenyewe, hahitaji mtu yoyote. Na alipopata taarifa hizo, akaandika barua kama oda kusambaza katika mikoa yote na wilaya na vijiji kwamba siku fulani Wayahudi wote watauawa na tutachukua mali zao, watoto kwa wakubwa, watoto wa kiume na wa kike, Wote wauawe na tutawanyang'anya mali zao. Na Mordekai aliposikia jambo hili, aliposikia habari hizi, cha kwanza aliingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza aliingia kwenye maombi kumuomba Mungu ampe mwelekeo. Na alielekea katika geti la ikulu, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi. Alielekea kwenye geti la ikulu akiwa amevaa nguo za magunia. Hakuruhusiwa kuingia kwa sababu utaratibu kipindi kile huwezi kuingia ikulu ukiwa umevaa nguo za magunia. Alikomea nje, lakini watu wakampelekea habari Esther, wakamwambia mjomba wako amevaa magunia. Na Esther kwa sababu alikuwa hajui nini linaendelea, yeye yuko ikulu, yuko ndani, hajui nini kinaendelea, akatuma nguo kumpelekea Mordekai avae, akakataa. Na kilichofuata akasema, hapana, ninahitaji nipate taarifa yakini, mjomba wangu amepatwa na nini. Na baada ya kusikia kwamba tumetangaziwa kuuawa, na ndio maana unaniona nimevaa nguo za nini? Za magunia, niko kwenye maombi nikiomboleza, kwa sababu taifa, watu wote wa Uyahudi, watu wote wa Israeli wametangaziwa kuuawa. Ndiyo hali yangu iliyopo. Ndio akamwambia, ingia kwa mfalme ukaombe rehema. Na Esther akasema, hapana, siwezi kuingia kwa mfalme kwa sababu moja. Kwa sababu moja, sheria hainiruhusu. Hairuhusu niingie isipokuwa nimeitwa. Na mfalme hajaniita kwa miezi 3. Na nitakapoingia maana yake nitauawa. Na Mordekai akamwambia, usidhani kwamba wewe usipofanya jambo hilo utaokoka kuliko Wayahudi wote, maana amri hii ni kwa sababu ya Wayahudi wote. Ndipo Esther akasema, sasa mpelekeni Mordekai mkamwambie, kusanya watu wote mkafunge siku 3 bila kula, bila kula wala kufanya nini? Kunywa. Tumuombe Mungu, na mimi na wajakazi wangu nitafunga na kuomba ili kusudi tubadilishe uamuzi. Mwambie rafiki yako, kubadilisha uamuzi. Kubadilisha uamuzi. Tunafunga na kuomba ili kusudi tubatilishe uamuzi uliotolewa wa kuuawa, na tutafunga siku 3, na katika siku 3 roho zetu zitapata nguvu kuliko nguvu za maadui, na Mungu atatupa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na mtu siku ya leo. Leo ni siku ya kubadilisha uamuzi katika jina la Yesu katika maisha yako. Kama kuna hukumu imetolewa, kama kuna jambo limenenwa, leo Mungu anabadilisha, ana reverse, anarudisha hali ambayo sio ya kawaida kuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia na kuomba, kufunga na kuomba. Ninazungumzia hiyo pointi ya kwanza. Kabla ya kuingia kwenye kuomba lazima uelewe, Mordekai hakuingia kuomba mpaka alipopata taarifa sahihi kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Huwezi kuingia kwenye maombi ya kufunga bila kuwa na ajenda, bila kuwa na kitu gani unaombea specific. Lazima uwe na ajenda ya kuombea, lazima uwe na ajenda na una mission na una kitu cha kufanya. Hauingii kuomba na kufunga tu hewani namna hii, hapana. Hatufungi na kuomba tu kwa sababu tumeamua. Lazima uwe na taarifa sahihi na unajua kuna jambo gani na unataka kulibatilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unalibatilisha kwa neno la Mungu. Kuna mtu ananielewa? Inasema na Mordekai aliposikia taarifa, alipopata uhakika kwamba tumetangaziwa kuuawa, ndipo alipoingia na kufunga pamoja na Esther kwa sababu ya kubatilisha hukumu ya mauti. Pointi ya kwanza, lazima uwe na taarifa sahihi. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Na ndio maana kuna watu waliokoka ambao wameingia kuomba maombi ya kufunga na hawajui wanaomba nini. Wameingia kwenye matatizo makubwa. Kama hauna taarifa za kuombea, unafunga kwa sababu gani? Kwa sababu unapofunga unaingia katika vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama haujui kwa nini unaomba, utaingia kwenye problem. Na ndio maana lazima upate taarifa sahihi. Nitakupa maandiko. Inasema baada ya kutangazwa na Mordekai akasikia, akaelekea katika lango la ikulu akilia, na Esther akampelekea nguo na akakataa kuvaa. Na Esther akataka kujua habari kwa nini yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuchukua maamuzi ya kwanza kumwombea mjomba wake tu kwamba mjomba amevaa magunia nimwombee avae nguo. Hapana. Akasema hebu nitafutieni taarifa za Mordekai, kwa sababu gani yuko namna hiyo.
Kwa sababu gani analia? Ndo akamwambia hapana, kuna amri imetangazwa ya kuuawa na wewe Esther ndo unaweza kutusaidia. Na Esther alipoogopa ndipo akaamua kuomba na kufunga kwanza, kwa sababu ya kutengua ile amri ya mfalme, kuondoa ukomo wa kutokumuona, maana ilikuwa lazima akuite ndio muone. Esther aliamua kuomba na kufunga kuondoa hicho kifungu kwamba kienguliwe ili kusudi aweze kuingia, na akiingia akimwona mfalme atampa neno la rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana lazima upate taarifa sahihi. Kuna watu hapa wamepitia matatizo katika ukoo, hawana taarifa hata za ukoo wao. Haujui ukoo wako umepitia mambo gani, hamjui hata historia ya babu yako ikoje, haujui walikuwa wanafanya mambo gani. Bila kupata taarifa huwezi kutoa ukoo mahala ulipo. Lazima uwe na data za ukoo mzima kwamba walipita hapa wakapitia hapa. Unapofunga na kuomba unasema, Mungu, nakuja kinyume na taarifa hii, ninahitaji familia yangu itoke mahala hapa, ninahitaji watoto wangu wavuke mahala hapa, mimi mwenyewe ninahitaji kuvuka mahala hapa. Kwa taarifa nilizosikia hizi, lazima nifunge na kuomba kuhakikisha tunavuka kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana kama mtu wewe unaombea watu ovyo, kama unaombea mtu anakuja tu, mtumishi niombee, unaomba na hujui unaomba nini, you are wasting your time, unapoteza muda. Ni lazima ukitaka kuomba pata taarifa sahihi. Muombaji yoyote lazima awe na taarifa. Kwanza taarifa zako mwenyewe unazo. Kwa nini uko hapo? Kwa sababu gani uko hivyo? Kwa sababu gani mambo yako labda hayaendi? Kwa sababu gani maybe ukoo wako umekuwa mkienda na kurudi? Kwa nini hamvuki mahala mlipo? What is the problem? Sometimes unaweza ukalaumu vitu ambavyo viko nje, kumbe kuna vitu ambavyo viko ndani mnatakiwa kushughulika navyo. Watu wa nje wanapata access, wanapata mpenyo kutokana na mlango ulio wazi. Kuna mtu anaelewa? Lakini lazima kuwe na mlango ulio wazi hata shetani kupita kuweza kuharibu maisha ya mtu. Ndio maana Yesu akasema hivi, niko mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia na kufungua nitaingia. Kwa nini? Si kama anaingia physically, lile neno lake, maana ukifungua mlango likaingia moyoni, Yesu ndo ameingia moyoni. Shetani anafanya kazi kwa maneno, na ndio maana akiingia ndani anaingia kwa, lazima kuwe na mlango ulio wazi ambao umeachwa na shetani apite, na lazima utafute sasa kwa sababu gani, uwe na taarifa hata za kujiombea wewe mwenyewe. Lazima uwe na taarifa, kwa sababu inawezekana kuna mahali ulifungua mlango na ukasahau. Ni lazima ukumbuke na maneno ya watu wote waliozungumza mbele yako, ikiwa ni mazuri au mabaya, uyakumbuke ili kusudi unapoenda kuomba ushughulike nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Maana unaweza kukaa na watu wanazungumzaga maneno na unayasahau. Kuna maneno yanazungumzwa hayatoki mpaka umefunga na kuomba kuyatengua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna watu wana vinywa vigumu, akitamka neno linaweza likakaa miaka 10. Wana vinywa vigumu, haswa mawakala wa kuzimu. Anaweza akazungumza neno moja na ukaliona jepesi. Ni lazima uwe makini sana kushughulika na watu hawa. Hata kama unapokuwa na rafiki yoyote, lazima ujue taarifa zake, sio za kwake tu, mpaka wazazi wake na babu yake na jamii inayomzunguka, ili kusudi kama ukitaka kushughulika nayo, unashughulika na wakala mkubwa katika ulimwengu wa roho. Ukipiga mahala pale, unaanza kuona milango inafunguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na Mordekai alipopata taarifa akajua ni uhakika tumetangaziwa kuuawa. Akasema this is my mission of prayer. Hii ndo prayer point ya kwangu, ndio nafunga na kuomba kwa jambo hili peke yake, siombi kwa jambo jingine, lakini naomba kwa sababu tusiuawe. Kuna koo ambazo zimefungwa, hawasogei. Wherever they do, they are still there. Wanapambana lakini hawavuki. Unaweza ukasema una akili, akili unazo, lakini kuna mahara, kuna amri imetolewa, kuna waraka umesemwa kwamba watu hawa hawatavuka hapa, hata wafanyeje hawatavuka hapa. Kuna mbiu imetangazwa mahara, aidha umesikia au hujasikia. Ni wakati wa kuingia kufunga na kuomba, useme hapana, nitatia bidii, nitakwenda kilindini, ndani ya moyo wangu nitafunga na kuomba na kubatilisha. Ninahitaji kuona familia yangu inakwenda juu, ninahitaji kuona watoto wangu wanainuliwa, mimi mwenyewe nahitaji kuona baraka, ninahitaji kuona kibali. Kama kuna mtu amefanya jambo, lazima umuondoe kwa maombi na kufunga, uzungumze na Mungu wako. Akasema kaombeni siku tatu, na hizo siku tatu nitaingia kwa mfalme, ikiwa nikifa wacha nife. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nazungumza na familia siku ya leo, nazungumza na mfanyabiashara siku ya leo, nazungumza na mama siku ya leo, nazungumza na kijana siku ya leo.
Nimekuja hapa kwa mission moja tu, ninakuombea na nimekuja kubadilisha uamuzi katika ulimwengu wa roho. Kama kuna sheria iliwekwa kwa ajili ya maisha yako, leo lazima tuibadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ibadilike kwa jina la Yesu. Kama kuna oda yoyote iliwekwa katika ukoo wako, leo lazima tuibadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Mungu, kwa jina la Yesu, leo ni siku yangu ya kubatilisha mambo mabaya, kubatilisha kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya ubaya katika jina la Yesu. Kila maneno ya maadui yaliyozungumzwa kuhusu hatima yangu, kuhusu uchumi wangu, kuhusu biashara yangu, kuhusu kazi yangu, leo yanabatilishwa, leo yanabatilishwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye ana hasira. Ninaongea na mtu ambaye amekasirika na hali alionayo. Ninaongea na mtu ambaye hapendi maisha anayoishi. Ninaongea na mtu ambaye anaona watoto wake wana shida, anahitaji wabadilike. Ninaongea na mtu ambaye familia yake inateseka, amesema enough is enough. Ninazungumza na mtu huyo peke yake, maana Mordekai alilia kwa uchungu akasema this is impossible, haiwezekani nikafa leo, maana Biblia inasema nitaishi miaka 120. Haiwezekani. Amri ikatengua neno la Mungu, akasema haiwezekani, nitaweka bidii, nitamuomba Mungu, nitamlilia Yawe. Kama kuna mkono wa mtu lazima uondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na mtu ambaye amekasirika, anasema enough is enough. Kama kuna sheria ya wachawi lazima itenguliwe, kama kuna sheria ya waganga lazima itenguliwe. Oh, hallelujah! Usimchukulie poa shetani, lazima ushughulike naye nje ndani, lazima ushughulike naye kwa hasira. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, toka nyuma yangu shetani, maana huyawazi mapenzi ya Mungu. Ni wakati wa kusema lazima nisonge, iweje lazima nisonge, iwe mvua lazima niende, iwe jua lazima nisonge, iwe baridi lazima nisonge, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo mtu wa kuzuia hatima yako. Una nguvu ya kutosha ndani yako, una uwezo wa kutosha ndani yako. Mungu ameweka kila kitu ndani yako. Chochote unachotaka utakipata. Ni wakati wa kuchukua maamuzi, ni wakati wa kujikana ndani yako, useme enough is enough. Shetani, ninakuja mahala ulipo, tutakutana mimi na wewe. Wachana mapepo, wachana vibwengo, ninakutaka wewe, ninakutaka wewe. Ninakuja kwa ajili ya fedha yangu, ninakuja kwa ajili ya biashara yangu, ninakuja kwa ajili ya watoto wangu. Oh, hallelujah! Bwana Yesu asifiwe. Wacha ule wokovu wa kidini, lazima ukasirike, useme baraka iliyosemwa kwenye Biblia lazima niichukue. Lazima kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 28 niishi kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati, Mungu akupae nguvu ya kutajirika, lazima uwe na pesa, watake wasitake. Hili sio swala la mwilini, hili sio swala la mwilini, hili ni swala la rohoni. Lazima useme huu ni wakati wangu wa kumiliki na kuchukua. Wachawi waite waje, nitashughulika nao. Waganga wache waseme kisomo. I will deal with them because I have the capacity. I filled by the Holy Ghost. Nina nguvu ya kwenda mbele. Oh my God, my Jesus. Wakati wa kuogopa umekwisha, wakati wa kusononeka umekwisha, wakati wa kujifinyia umekwisha. Ni wakati tunasonga mbele. Kama Musa alivyosema, tuachilieni njia tupite, tupite, tunakwenda katika nchi ya ahadi. Mtuachilie tuende, na mkikataa tutawachapa. Orebo kayata, hapa haturudi nyuma. Mkikataa lazima tupige mtu, lazima tuue mtu. Silaha tunazo, maana tumejazwa na Roho Mtakatifu. Unamwambia nataka nipite. Orebo kayata rabobonda mendekerebobonda mandokasayadina. Ninachoshwa na walokole wanaojifinyilia. Unakuja ni kama unaenda kuomba msaada. Hauombi msaada, ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kutajirika, ni haki yako kupona, ni haki yako kuwa na furaha. Sio swala la kubembeleza. Mungu amesema ufurahi, Mungu amesema unawiri. Shetani lazima aachilie maisha yako kwa jina la Yesu.
Hebu muombe Mungu, ambie Mungu nipe nguvu ya kuomba. Unajua kama vijana unakula milo yote kuanzia Januari mpaka Disemba, you just eating. Haujawahi kuwa na break. Utakuwaje na nguvu ya kushinda majaribu? Huwezi kushinda uzinzi kwa maombi tu ya hivi oh, na nyimbo hakuna. You will never. Utaimba nyimbo utaanguka mle mle. Nakwambia ukweli, shetani kama kuimba anaimba kuliko mwanadamu. Lucifer alikuwa ni nyota ya asubuhi, akifanya hivi muziki inatoka, akigeuka hivi kinanda kinapigwa, akikohoa kodi zinaingia, akiinua mkono drum zinalia, lakini alianguka. Usipoomba na kufunga utabaki kuwa mtu wa dini, lakini destiny yako utaidelay. Umwambie Mungu, hapana, ninalipa gharama leo kwa sababu ya kizazi changu, ninalipa gharama leo kwa sababu ya watoto wangu, ninalipa gharama leo kwa ajili ya ukoo wangu, ninalipa gharama. Biblia inasema Mungu amewaandikia vijana kwa sababu wana nguvu. Ni wakati vijana kujikana. Hebu angalia hatima yako miaka 15 itakuwaje kama utaendelea kula leo. Sema nitaanza kufunga, nitajizuia, nitajikana, maana ninahitaji kuona ukoo wangu ukisonga mbele kwa ajili yangu. Ni kama Daudi alivyosimama kwenye zamu, ni kama Yusufu alivyosimama kwenye zamu. Simama kwenye zamu hiyo katika jina la Yesu, na Mungu atakuinua. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Tunahitaji revival, tunahitaji uamsho, tunahitaji vijana wakiimba mapepo inaondoka. Hatuhitaji nabii mpaka ajaombee. Ukikaa pale ukainua mkono, kama kuna pepo inaondoka, kama kuna pepo inakimbia. Orebo kaya terebobonda. Ukisimama hapa ukipiga dramu, kama kuna kibwengo kinaanza kusheke, kwa sababu upako unaondoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama mkiingia kanisani, unaingia na mafuta, unaingia na upako. Kama kuna mchawi ukimpa mkono pale mlangoni, unasikia macho yameenda juu, unasema Bwana asante. Orebo kaya terebobonda. Ninaongea na mtu siku ya leo.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.